Mnyonge sana au swala la shule limekuchanganya kidogo?
Linichanganya nini sasa? Kwani linichanganya kati jambo bora kabisa kwa viongozi wote mliplani, tunakwenda kulianzisha, si ndio wa kwanza nchi kuanzisha mipango mipya. Kwa nini kinichanganye?
Kama kawaida yenu wazee wa mipango mingi.
Kama kawaida yetu sisi ndio ambao tunaanzisha kila kitu nchi hii. Katika kitu cha mpira kiweze kwenda kuanza sehemu nyingine bila kuanza Yanga Afrika. Viongozi wamekaa, wameangalia, katuanze na nini? Tunaanza na soka la vijana, kaweke 600,000 yako pale, majambo mengine yaendelee.
Utekelezaji zilo, lakini inaonekana.
Sisi kazi yetu kusikiliza viongozi wetu wamekibuni nini, wamekitengeza nini. Masala ya kuendelezaji zilo, sisi sio kazi yetu, sisi kazi yetu kuunga mkono. Wewe ukiona mwanao mpeleke, afu kaone je zilo au A. Usiweze kusema zilo hujapeleka mtoto wako, kwanza peleka mwanao. Wamempokea Yanga Afrika au hawajampokea? Kwa hiyo mna imani viongozi wamekaa wamejitathmini, naona jambo hili linawezekana, wamelianzisha. Nenda klabu kachukue fomu, weka mzigo, maisha mengine yaendelee.
Vipi, unampeleka mwanao?
Mimi bahati nzuri sina kijana mdogo mwenye miaka 15, sababu wengi wadogo wadogo, lakini inshallah kwa Mwenyezi Mungu atakapofika hiyo miaka nitawapeleka kwenda kupiga boli. Kwani nishapa mawe kwamba nao Yanga Afrika.
Wanapokea kuanzia miaka 11, lakini
Sawa, sina miaka 11 mimi.
hata mtoto wa ndugu yako
Ndugu yangu labda mwanao anataka kucheza mpira. Unafanya kitu kwa mapenzi ya baba yake mwenyewe ambaye wewe unaye mwenyewe. Wewe kutotoa mtu kabla kwenye mpira kama nara akae mvuvi. Unapelekaje kwenye mpira? Kwanza mwenyewe alizie baba mtu, je, yuko tayari? Akiwa yuko tayari apelekwa JK.
wanapokelewa mpaka watoto wa kike kule.
Wa kike. Basi sio jambo baya. Lakini kama mimi sina watoto wenye umri wa miaka 11, washavuka kote, wako mbali sasa mwingine miaka 16, 17.
17 pia wanapokea.
Miaka 17 anapokea. Basi nitamuuliza mwanangu, nataka kusakata kandanda? Akiniambia baba niko tayari, nitampeleka. Kwenda kuunga juhudi za klabu, mambo mengine yaendelee.
Inaonekana kilio kimekuwa kikubwa kwa baadhi ya watu kwamba kusema kwamba ada ni kubwa ya 600,000 na 400,000 kila mwezi ni kama hela kubwa hivi, wanatamani ingekuwa imepunguzwa kidogo ili wapate ushawishi na nguvu na wao kupeleka watoto wao. Inaonekana ada ya kuwekwa 400,000 ni kama ya matajiri fulani hivi, tofauti na watu maskini ambao wanacheza mpira kila itwapo leo.
Kwa hiyo hapo wanalaumu, wanatoa maoni.
Wanatoa maoni yao.
Maoni sasa atakiwa apeleke klabu, sio kwenye media. Wewe peleka maoni klabu. Yanga tumeona project yenu, lakini kidogo kwenye ada hapa imekuwa kubwa kidogo, punguzeni. Mimi na imani Yanga wasikivu, wanaweza wakasikiliza. Kwa sababu sio kwamba umeambiwa kwamba alichokisema yule sio mstaafu, unaweza akaenda na mwanao, bwana mimi kweli jambo nimelikubali, lakini tuombe tupunguziwe gharama, wanaweza kukubalia. Lakini kwanza klabu wameweka plani yao 400,000. Hata ukisema uanze kulalamika mtaani kabla hujafika, fika kwanza. Kwa sababu kuna watu hawajakanyaga hapa, ndio fursa hiyo. Wengine hawajui Yanga iko wapi, klabu ya Yanga iko wapi. Endumtine hawajui wala si, yaani waende wafike klabu pale, wakakutana viongozi, wachukue fomu, maisha mengine yaendelee.
Nafikiri kwa mwendelezo wa project hii inaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kama wanavyotegemea wenyewe wana Yanga.
Mimi nadhani kila siku nasema kwamba viongozi wao ndio wana plani, sawa eh? Ina maana kutoendelea au kuendelea sio kazi ya mashabiki, sio kazi ya wazazi. Wao ambao wameitengeza project na imani wamejipanga, kwa sababu hawezi kuja mbele akasema tutafanya kitu fulani akachukua fedha za watu afu akashindwa kwamba kujua anakwenda kufanya nini. Ukiona anakuja kuchukua fedha za watu ambazo mtu kaitafuta kwa jasho yake, kwa jasho lake, maana yake kwamba kuna kitu ashakiplani na kinawezekana. Kama ingekuwa kiwezekana, si wangesema bure, mwisho wa siku washindwe. Lakini hawezi kushindwa kwa sababu unavyochukua hela maana yake lazima uhudumie hela.
Mkurugenzi wa ufundi pamoja na CEO wa klabu Endumtine wanaonekana wapo kazini kweli kweli kuisuka Yanga na kuitengeneza Yanga imara ambayo taasisi ambayo inatakiwa ijitegemee na ikiwa imeshiba kabisa.
Mimi nadhani hao wataja ni watendaji wa klabu ya Yanga. Lakini kuzungumzia utendaji wa Yanga, wameitwa na viongozi wa Yanga. Hapa nataka tuusifie uongozi wa Yanga kwa sababu Endumtine ameitwa na Yanga, mkurugenzi ameitwa na Yanga, na Yanga ndo ameitengeza project hiyo. Na maana hapa atakiwa uongozi upongezwe viongozi wa Yanga, msirukeruke hapa. Hapa atakiwa muusifie uongozi wa Yanga ambao kila siku ukikaa una plan mpira wetu Tanzania tuutoe hapa tuupeleke pale ulipo. Kwa sababu tulikuwa hatuna timu ambazo tunasema hii huyu mchezaji amepita katika misingi ambayo iliyokamilika. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wasifiwe kwa sababu Endumtine yule mkurugenzi wameletwa na viongozi wa kutengeneza project ambao wao wameiona inafaa katika mpira wetu wa nchi yetu.
Uongozi huu ambao unasema tuusifie, hatujaona TV channel ya Yanga kwenye Azam TV kule, vile vile hatujaona hata ile media ambayo ilikuwa inazungumzwa pale Jangwani.
Sasa vile vitu vya kimkataba baina ya Yanga na Azam TV. Nadhani ukakwenda Azam TV ukaenda kuuliza ile project yenu imeishia wapi? Yanga walisema kwa sababu walikuwa na uhakika kwamba wataingiza chaneli yao kwenye Azam TV. Mwisho wa siku zile taasisi mbili tofauti. Kama hakukubaliana, hapakuwa na maslahi, haliwezi kwenda hilo jambo. Ina maana kwa sababu hili tunazungumza atakuwa baina ya mzazi na Yanga. Na mzazi atakapopeleka mwanawe atapewa masharti na atatoa masharti yake. Mimi natoa hii hela. Je, mwanangu endapo Hajafanya hivi itakuwaje? Mimi nadhani lazima kiwepo. Nadhani fomu itakuwa na maelezo zaidi, lakini ukisema kama tumeshindwa kufungua channel kwenye Azam TV, hiyo vitu vya kimkataba, zile taasisi mbili tofauti. Azam ni taasisi, Yanga Afrika ni taasisi.
Ila mnatamani mwe mnajiona sasa na mnaona watoto wenu wakifanya training kupitia Azam TV.
Hiyo inawezekana. Hiyo inawezekana, hakuna jambo lisiwezekana. Na imani itakaa sawa, ipo mwaka tutakwenda Azam TV, tutakuwa channel yetu na mambo mengine yataendelea. Unajua sio kile unachokisema kwa wakati huo kinawezekana. Huwezi kujua Mungu kapanga nini. Huenda anataka baada ya miaka miwili jambo liende. Kila muda kuna mabadiliko. Kama tumekuwa na kipindi cha Yanga TV ndani ya Azam, tutakwenda, tutakuwa na channel yetu, mwisho wa siku Yanga Afrika tutaketi hapo. Na makolo watakuja hapo, mpenda mpira hapo atakuja. Atakuja kuona vitu vizuri. Hata kama unaambiwa kila saa 9 Yanga Afrika unaona kuanzia mambo yote, ujana, uzee, utashindwa kufungua hata kama ukiwa kolo. Utafungua tu. Utakuwa na muda utakuja kuonyesha Aziz Ki hapo kanafanya majambo yake. Lazima utaangalia. Kwa hivyo kila kitu kizuri kinakuja, kitawezekana.
Kuna kipindi mlienda Kisarawe tu kusafisha, hii imefikia wapi sasa hivi?
Afu Yanga waje kutangaza tangazo kwenda kusafisha uwanja, tutaki kutibia kauli. Hiyo tangazo ilitokea kwa Makola, alitoa Ezekiel Kamwaga, mwenye shoka mwenye panga, twendeni Bunju. Hilo Yanga tangazo alipo. Yanga inafanyika kitu kwa uasilia kabisa. Panapotakiwa kutoa riziki tunatoa riziki. Hata kutangaza si Yanga Afrika eti tuchukue jembe, tuchukue panga tukafyeke uwanja. Hilo jambo alipo na alikuwahi kutokea. Na mimi nina imani viongozi wetu waweze kulifanya hilo jambo.
Ila mnatamani na nyinyi mkasafishe uwanja.
Mimi binafsi yangu sitamani ile taasisi, kuna watu walikuwa wanalipwa mshahara. Wale walipwa mshahara wakafanye kazi. Sina majukumu ya kufanya. Sio kila kazi tufanye sisi. Sisi tuna kazi ya kushawishi watu wawe wanachama walipe kadi. Nani kushika tena panga, nani kafyeke uwanja? Ah, hiyo hapana. Hiyo sio kweli.
Ila timu ya wananchi, lakini maana vitu kama timu ya wananchi, kila kitu cha wananchi lazima wapapanie wenyewe wananchi ili kuandaa kilicho bora kabisa.
Sisi tunatoa ajira. Sisi tunajua tunatoa, ndio maana kaambiwa Yanga taasisi, tunatoa ajira. Kila mtu ataajiriwa katika kile ambacho anachokiweza. Kwa sababu tumeweka idara zote za kufanya kazi, tutawaambia watu wakarimu watapata posho zao. Hatutoweka tangazo eti mwenye panga mwenye shoka aende Kigamboni akafyeke uwanja. Hilo tangazo halitokuwepo. Hata viongozi wetu wasilifikirie hilo. Sio kile tunachokifanya Makola sisi tukifanye. Eti tukafyeke uwanja, tutoke na mapanga sisi tunaenda kulima miogo. Hilo jambo haliwezekani na alipo na hawezi kulifanya Yanga Afrika hilo jambo.
Ya, mnatamani lakini vijana wenu ambao hiyo shule ambayo inaenda kuanzishwa, mnatamani moja kwa moja ingekuwa inafanyika kwenye eneo lenu la Kisarawe tu.
Mimi nadhani huu ndo mwanzo. Nadhani viongozi hawajakurupuka. Hakuna eneo kuja mbili kabla ya moja. Wameanza na moja, na imani wameweka mipango thabiti, hilo jambo linawezekana. Ule ndo mwanzo, tukusanye watoto. Unajua kiwanja ni kitu ambacho cha bajeti. Kama bajeti ipo, ndani ya mwezi kadhaa tu uwanja unakuwa uko tayari, katika kama ukimoka jezi bandia, labda jezi za original, lakini bado kwenye fedha inawezekana vile vile. Tunakusanya watoto wako wangapi, tunaangalia vipaji. Kuna mtaalamu pale ambaye ameshapewa ile kazi, angalia togana, anajua kucontrol mpira, anadribble vipi mali, umeelewa? Huo ndo wakati. Yaani wewe mwenyewe utakao ujichague, umchague ngo gani. Kama unataka mwanao awe mchezaji mpira, Yanga Afrika washafungua shule. Ukitaka mwanao awe mvuvi, mwache nyumbani. Lakini ukitaka mwanao asakate boli la uhakika, mpeleke Yanga Afrika katweni pale. Kila kitu kiko sawa. Yeah.
Mlikuwa mnalia kuhusu uwanja pale Jangwani, lakini mkapewa hati, lakini mpaka sasa hivi hatuoni kitu chochote kinachoendelea. Maana siku ile ya mwananchi watu walitoka mbele, ilikuwa inajulikana ni wazi, baada ya kupewa ile hati tu mtaanza kuingia moja kwa moja kwenye utekelezaji wa ujenzi wa uwanja rasmi pale kwenye viunga vya Jangwani.
Mambo mazuri yanahitaji haraka. Mambo mazuri yanahitaji haraka. Lazima ufanye kitu kwa mipango. Huwezi kujua viongozi wanakuja na mipango gani. Utakuta siku yake pashapigwa mabati pale, migari inafanya kazi mule ndani. Mimi nina imani kama rais wa klabu alishasema, ndani ya miaka yangu mimi nitahakikisha naacha pichi pale ya kuchezea mpira. Bado ana mwaka wa kufanya kazi. Kila kitu ni fedha tu. Mimi najua fedha sio kitu kizuri. Unafanya jambo hata kama kwa miezi 6, endapo fedha imekamilika, kila dai inapita. Hela zinafanya kila kitu, inanunua tofali, inanunua udongo, inanunua mafundi, kila kitu. Kwanza fedha ndio ambayo inasetiwa. Huwezi kuanzisha ujenzi ndio mwisho wa siku nyumba mpaka inapauka, hata palasi haijapigwa unataka uhamie. Ujenzi umekurupuka huo. Lazima uandae ujenzi.
Lakini Chamunda, nyinyi ndio mnaonekana mko mbio kupiga kelele, kumpigia kelele mtani kisa basi tu la Eliza aloahidiwa na Jayrutty alijafika. Nyie mnapiga kelele, kumbe kila kitu mnajua kabisa kina subira na wakati.
Shida ya Eliza ulitajwa na mwezi, zitajwa na tarehe. Sijui unaelewa? Yule angalisema mimi katika mkataba wangu nitatoa Eliza, hakuna shida. Yeye alitaja na mwezi, akasema tena ndani ya msimu huu nitasajili mchezaji Simba ambaye wanamtaka.
Wameshamsajili ambao wanamtaka.
Msimu lakini haujaisha bado msimu.
Au ndo yule nani Jonathan Sowah ndo alonchagua wao kwamba ndo hela Jeruti.
Hata Morris Abrahamu yuko vizuri.
Kuna vitu wewe nisikie nikwambie wewe. Mimi nakwambia kitu kimoja. Bado pale pa kumpa maua mbona mpa nyinyi. Yule bado ngojeni kwanza. Nyiti zake mnakimbilia sana kutoa maua. Hamuna subira nyinyi waandishi. Kwa nini hamuna subira? Hao ndio wachezaji wetu. Hao wana ugonjwa wa mlipuko. Leo hivi kesho hivi. Ila tumuone ndani ya misimu huu hapa umekwisha. Je, hayo mnayosema yamo? Mtakuja kumwona siku anaanza achezi unaweza kusema kiwango kimeshuka. Lakini sio kiwango, nyinyi mlikuwa kusifia. Ngojeni kwanza atuonyeshe ndani ya msimu kweli na ubora huo ambao nyinyi mnausifia. Shida yake nyinyi waandishi wa Tanzania mnakurupuka sana. Yaani mtu akipiga dana kidogo tu akikimbia yule bana yule. Yule hatari yule.
Anajua lakini anajua lakini
Wewe unaamini hilo?
naamini hilo.
Kwa nini watu walimkataa Mutale? Na alisajiliwa. Kwa nini walimkataa? Kwa nini walimkataa Mutale? Kwa nini walimkataa Mutale? Kwa sababu hajui mpira Mutale. Si yule watu ilikuwa tayari Mwenyezi Mungu tu amemlinda mpaka leo kwa Simba. Si yule sasa hivi anaanza kwa Simba. Wachezaji wa Kiafrika ni wachezaji wa kuzima, kuzimuka, kuzima, kuzimuka. Kwa hiyo msiongee sana, tusubiri tuone atuonyeshe ndani ya msimu huu. Kweli ana ubora huu ambao mnaompa, make mmeanza. Miquissone mpya yule. Yaani yule awe Miquissone yule. Yule awe Miquissone kwenda Ahli yule. Hivyo na kabisa yule amefanya Miquissone yule. Hapo mswalini mtume bwana. Acheni hayo mambo waandishi.